Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aizai almustamiina wa mutabiina liqanatina Dhikri Only. Ndugu zangu wafuatiliaji na wasikilizaji wa academy yetu ya Dhikri Only, tumeishia ambapo masahaba wametoka katika vita vya Khandak wakaelekea panapopatikana kabila la Banu Quraidha ambao ni kabila la Mayahudi wakikaa katika viunga vya Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallama alienda kuwatia adabu kwa sababu walifanya khiana. Mapatano baina yake na Mayahudi ambao waliwakuta Madina ilikuwa wote washirikiane katika kuilinda Madina isivamiwe na mtu yeyote kutoka nje, bali mvamizi yote atakayekuja watashirikiana kwa pamoja kumzuia na kila mmoja aheshimu mipaka ya dini ya mwingine. Lakini Mayahudi walifanya khiana kwa sababu ya chuki zao, wakamtelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaungana na maadui wakati ambapo Madina imekuja kuvamiwa. Allah alivyoleta nusura na ushindi kwa Waislamu, majeshi ya maadui yakawa yameondoka. Mtume pale pale akageuza jeshi kwa ajili ya kwenda kuwatia adabu. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika, Mayahudi walijifungia katika ngome zao huko Banu Quraidha, katika mji yao. Walivyojifungia, bwana Mtume kawazingira na akakataa kupokea sharti yoyote kutoka kwao isipokuwa wao wajisalimishe chini ya hukumu yake. Na hukumu yenyewe ilikuwa ni kuwa wanatakiwa wauawe kwa sababu wamefanya khiana, wamewatelekeza wenzao katika uwanja wa vita, ni sawa na kuwaua. Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma sahaba Abu Lubaba ili aende azungumze nao watoke katika ngome zao kwa ajili ya kuja kujisalimisha chini ya amri ya Mtume. Wao hawakujua ni amri gani. Alivyoingia Abu Lubaba, kwa sababu kabila lake na hawa Mayahudi walikuwa na urafiki na walikuwa na mafungamano kabla ya kupatikana Uislamu katika mji wa Madina, wakamzingira watoto wa Mayahudi wale na wake zao, wakamzunguka Abu Lubaba kutoka kila pande, hali ya kuwa wanalia wanalia wakimwomba awasaidie. Kwa hiyo Abu Lubaba akafikisha ujumbe, lakini akawaashiria kwa mkono wake katika shingo kuwa Mtume amesema tokeni nje, hakuna njia yoyote bali mwende mkajisalimishe chini ya hukumu yake. Na hukumu yenyewe ni ipi? Abu Lubaba akanyanyua mkono wake kuelekeza katika shingo, ambao akimaanisha kuwa hukumu yenyewe ni nyinyi nyote mtauawa. Pale pale Abu Lubaba akajitambua, akatambua kuwa tayari kishafanya khiana. Alitumwa na Mtume awatake watoke nje ya ngome, lakini yeye kafichua siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuiweka wazi. Kwa hiyo Abu Lubaba pale pale alipata masikitiko makubwa na akapata huzuni kubwa, akaona aibu hata kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo pale pale huyu sahaba Abu Lubaba baada ya kutambua kuwa tayari ni kosa amekwisha lifanya, lam yati Abu Lubaba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama ntalaqa wajhi ila baitihi, aliondoka moja kwa moja kuelekea nyumbani kwake, anaona haya kutokana na kosa alilolifanya. Fastahdhara silsilatan min hadidi, akachukua mnyororo wa chuma. Wa talaba an yushadda biha ila sariyati min siwari almasjidi, akataka afungwe katika nguzo za msikiti kutokana na mnyororo huo. Ndugu zanguni, swahaba huyu hakutaka kukutana na Mtume, kaenda moja kwa moja kaitaka familia yake wamtie mnyororo katika nguzo za msikiti mpaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaporejea kutoka vitani. Na hali ya kuwa anasema wallahi la hullu nafsi, anasema anaapa, wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, sintojiweka huru mimi mwenyewe, wala usibu taaman au sharaba, sintoonja chakula wala kinywaji, hata yatuba Allahu alayya au amutu, mpaka Mwenyezi Mungu anipokelee toba yangu au nife katika hali hii kama hakuipokea toba yangu. Falamma raahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hali hadhihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona katika hali yake hii Abu Lubaba, wa arafa ma kana min amrihi, na akatambua jambo lilompelekea kufanya hivyo, qala, Mtume asema ama innahu lawatani lastaghfartu lahu, asema ama wallahi, kama Abu Lubaba angelinifuata kwa kosa alilolifanya, amefanya khiana katika uwanja wa vita, basi mimi lazima ningelimwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Walakinahu qad faala, lakini yeye tayari ameshafanya maamuzi. Falastu utliquhu hatta yutliqahu Allahu, na mimi sinto muacha huru mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe amwache huru kutokana na kosa alilolifanya.
Ndugu zanguni, haya ndio hayatu sahaba, maisha ya maswahaba. Tunajifunza mambo mengi. Huyu bwana baada ya kutenda kosa ameenda kuiadabisha nafsi yake, na ndio hali ambazo na sisi leo ndugu zanguni, kwamba ile katika level za uchamungu, pindi mtu anapokosea, basi toba nzuri pia akiitia adabu nafsi yake, kuinyima baadhi ya vitu ambavyo anavipenda, ili nafsi iogopee kwa wakati mwingine kutenda kosa lile, kuwa nitanyimwa baadhi ya vitu ambavyo ninavipenda endapo nitafanya kosa fulani. Huyu sahaba akajinyima uhuru, kajinyima kupumzika, kajinyima kula na kunywa mpaka Mwenyezi Mungu ampokelee toba yake, au atakufa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo maana yake aliamua kuiadabisha nafsi yake kwa kosa alilolifanya. Kwa hiyo Abu Lubaba aliendelea kuwa katika hali hiyo masiku mpaka ikafikia hatua Abu Lubaba ikawa nguvu ya mwili wake ikadhoofika, mwili ukanyong'onyea, hata masikio sasa akawa hasikii vizuri kutokana na hali ngumu aliyokuwa nayo. Njaa na kiu vimempiga na mwili umefungwa katika nguzo, manake hana muda wa kupumzika. Basi ukaingia udhaifu pia katika masikio yake, ikawa hasikii vizuri. Wazagha fiha basarahu, na macho yake pia akapoteza uoni wake. Faada, basi Abu Lubaba akarudi, la yubsiru, haoni vizuri. Maana yake hakupata upofu, lakini akawa haoni vizuri kutokana na hali ya udhaifu wa mwili aliyokuwa nayo. Basi Abu Lubaba ikawa binti yake anamjia kila unapofika muda wa swala, anafika anamfungua minyororo hali ya kuwa analia kwa uchungu. Kisha akimaliza kusali anamrejesha katika nguzo, anamfunga baba yake. Abu Lubaba alikaa katika hii hali ndani ya siku 6, hapumziki, hali wala hanywi, akiwa amefungwa katika nguzo ya msikiti, hata jaahu alfaraju minas samai, mpaka ikamjia faraja kutoka mbinguni, inda sahari lailati sabia, wakati wa kula daku wa usiku wa saba. Maana yake sehemu ya mwisho ya usiku wa saba ndipo kabla ya salatul fajri ikashuka aya, wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika tahajjudi ndani ya nyumba ya Ummu Salama. Akiwa ndani ya nyumba ya Ummu Salama, Ummu Salama anasimulia tukio, anasema samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inda sahari wa huwa yadhaku, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati kabla ya salatul fajri anacheka. Fakultu, nikasema mimma tadhaku ya Rasulullah, kutokana na jambo gani unacheka Mtume wa Allah? Adhaka Allahu sinnaka, Mwenyezi Mungu akufurahishe. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema taba Allahu ala Abi Lubaba, Mwenyezi Mungu ameipokea toba ya Abu Lubaba. Qultu, Ummu Salama anasema nikamuuliza Mtume, afala ubashiruhu ya Rasulullah, je nisimpe habari njema hizi ya Mtume wa Allah? Qala sallallahu alayhi wasallam bala, Mtume akasema kwa nini isiwe hivyo, inshite, ukitaka basi mpe habari. Faqamat Ummu Salama, Ummu Salama akachungulia katika chumba chake, wadhalika kabla an yudraba alhijaba ala nisai nabii, wakati huo kabla haijateremshwa aya ya hijabu kwa wake wa Mtume. Akasema ya Aba Lubaba abshir, ewe Abu Lubaba pokea habari njema, faqad taba Allahu alaika, Mwenyezi Mungu amekwisha kupokelea toba yake. Anasema Ummu Salama, watu wote baada ya kusikia tangazo lile wakakimbia, kila mmoja anataka washindane katika kheri kwenda kumfungua Abu Lubaba. Abu Lubaba akasema hamtonifungua mpaka aje nifungue Mtume mwenyewe. Mtume alipofika katika ile nguzo akamfungua, basi Abu Lubaba akafurahi, na kwa ajili yake ndio ikateremshwa aya wa akharuna atarafu bidhunubihim, na wengine ambao walitambua makosa yao, khalatu amalan saliha, wamechanganya matendo mema, wa akhara sayia, na mengine maovu. Asa Allahu an yatuba alaihim, hakika Allah amewapokelea toba zao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Abu Lubaba alikuwa akiisoma hii aya mara kwa mara, na kila alipoisoma macho yake yalikuwa akijawa na machozi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa ufupi haya ndio maisha ya sahaba Abu Lubaba. Tunapata mafunzo mengi katika maisha yake, na sisi tuchukue kama ni mafunzo katika maisha yetu. Endapo tutaenda kinyume na amri za Allah, basi tuangalie namna gani wenzetu walifanya na faraja iliwajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, mashallah, tuungane katika darsa itakayofuatia ambapo tutakuja kuona sahaba mwingine wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasiliana nasi katika WhatsApp kwa 0685 30 37 27. Ahsantum wa jazakumullahu khair wa ba'da alkhair jannatul firdaus inshallah.